Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah. Wa usalli wa usallim ala rasulillah Muhammad, na sala na salamu zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa atharahu ila yaumiddin. Fursa hii ilikuwa ni fursa ya mwenzangu, lakini kwa sababu ya dharura ambazo haziepukiki, ambazo zinamkumba mwanadamu yoyote, kwa idhini ya Allah nimeona au wakubwa wameona nafasi yangu itangulizwe iwe sasa hivi, alafu yeye kesho insha Allah atachukua nafasi yake. Nafikiri ukitazama katika ile karatasi ya ile nidhamu, mimi nazungumzia maneno mawili, birrul walidaini. Neno la mwanzo ni birru na neno la pili alwalidaini. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kuwa na wazazi wawili ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifuatilizia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi huzitaja neema kwa ujumla. Fadhkuru ni'matallahi alaykum, fadhkuru ala Allahi. Hizi aya zote zinataja neema kiujumla, lakini neema ya wazazi wawili Allah ameikusisha kwa kuitaja, alafu akasema watu waishukuru neema hiyo. Pamoja na kwamba kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu cha kawaida, lakini Allah anasema wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li waliwalidayka. Allah anasema tumemuhusia huyu mwanadamu juu ya wazazi wake wawili kutenda wema. Hakika mama yake amembeba manyonge juu ya manyonge mpaka kumwatisha ana miaka miwili au ni miaka miwili. Nishukuruni mimi, Allah anasema, na pia mshukuru na wazazi wenu. Kwa ni neema ambayo Allah ameitaja, alafu akasema mbele washukuriwe wazazi. Nataka tuyashike maneno haya mawili, alafu tuingie katika kuzitaja neema kiujumla, alafu turudi katika nukta yangu. Na saa yangu ni kama na saa za watu wengine ambao wametangulia mashekhe. Sina jipya mimi. Zile nasaa ambazo wamezipata hapa kutoka baada salati aljuma mpaka sasa hivi bado ni nasaa hizo hizo. Hakuna jipya ambalo utaliokota kwangu mimi, wala sisemi kama alivyosema yule mshairi mmoja akisema kwa kujigamba na kujifakhirisha, akisema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laati bima lam tastati'uhu al-awailu. Bwana mmoja akiitwa Abul Ala al-Ma'arri, huyu bwana alikuwa ni mshairi katika dola Abasia. Alikuwa na maneno yake anasema kwa kujifakhirisha, wa inni, hakika mimi, wa in kuntu al-akhira zamanuhu, hata kama nimewekwa wa mwisho mwisho, laati, nitakuja na mambo bima lam tastati'uhu al-awailu, ambao hawakuweza wale wa mwanzo. Sisemi hivyo kwa sababu huyu aliyasema maneno hayo, alafu mwisho akaja, kwa lugha za kisasa tunasema akajamishwa na mtoto mdogo. Alikutana na mtoto mdogo mwenye akili na maarifa, akaulizwa, wewe ndio ulisema ubaiti huu? Akauliza, ubaiti gani? Ukasoma huo ubaiti, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu laati bima lam tastati'uhu al-awwal. Akasema ndio mimi. Akaambiwa wale wa mwanzo wamekuja na mambo sina imani ya kwamba wewe unaweza ukayafanya. Akasema wa mwanzo wamefanya nini? Ambao wale wa mwanzo waliweka herufi 28, Waarabu wakiziita kama ni hurufu lihijaia, alphabetical order za Kiarabu, kutoka alifu mpaka ye ukihesabu ni herufi 28. Wewe unaweza kuongeza herufi moja itumike katika maneno ya Kiarabu? Akasema siwezi, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema naweza, ama yuko? Hakuna. Kwa hiyo akamwambia hawa wa mwanzo wamekuja na hayo, wewe una yapi? Kwa hiyo sisemi kama alivyosema Abul Ala al-Ma'arri, bali nasema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ad-dinu an-nasiha. Ad-dinu an-nasiha. Dini ni kunasihiana. Na nimekusudia ni wanasi ndugu zangu katika maneno hayo mawili. Tuyakamate vizuri. Neema za Allah ni nyingi mno. Allah anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Laiti kama mtaanza kuzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwezi mkazidhibiti. Hauwezi. Chukua kalamu, daftari, andika neema. Utashindwa kuzidhibiti neema za Allah. Ni nyingi, hazina idadi. Lakini Allah kwa sababu anatujua sisi akili zetu zinatofautiana, mwingine angekuwa na kibarua kikubwa katika kuzitafiti neema ambazo zimemzunguka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia katika maandiko mengine, ili ajijue yeye yuko na neema zipi, awe na nafasi ya kutambua zile neema alizonazo na pia azishukuru. Akasema katika Quran, wama bikum min ni'matin famin Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Chochote mlichonacho nyinyi ni neema itokayo wapi? Kwa Allah. Kwa hiyo hii ni ustahilivu mwanadamu anayekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajitazame yeye kama yeye. Na nini mimi na wazazi wawili? Na nini mimi na gari? Na nini mimi na nyumba? Na nini mimi na mali? Na nini mimi na uzima na afya? Yatosha hiyo. Pumzi nani analipia hapa? Nafasi. Napumua bure, mimi napumua bure, mwingine anapumua bure. Tuweke mfano ambao ni mfano Allah yuko zaidi ya mfano huo, na haufai kupigwa mfano huu kufananishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kusailisha fahamu, tufanye kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala yuko na shirika lake. Laiti kama angekuwa na shirika kama vile Kenya Power ama shirika la maji, watu wakalipe bili pale kama anavyolipa bili za moto. Mtu nyumbani kwake mtu analipa 2000, 3000, wengine 10,000, wengine mpaka 20,000. Wengine ukatiwa stima zao kwa sababu hawajalipa kwa wakati unaofaa. Vile vile kungekuwa na shirika la pumzi, Allah Subhanahu wa Ta'ala wengine angewatoa roho mapema sana kulingana hawana ule uwezo wa kulipa. Lakini pumzi wazipata bure ndugu yangu. Shukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amezigawanya neema hizi kiustadi. Kuna mwingine amepewa kwa wingi na kuna mwingine amepunjwa katika hizo neema. Kama anavyosema katika aya nyingine kumwambia mtume wetu, na khitabu ya mtume ni khitabu yetu sisi. Undur, tazama ewe Muhammad, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'dhin, jinsi namna tulivyowatofautisha kitabaka. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, na akhira tutawatofautisha hivyo hivyo kidaraja na kimatabaka. Nimesoma kitabu kimoja cha mwanachuoni wa Kiyamani akiitwa Al-Wasabi Al-Abdali rahimallahu. Ametunga kitabu yake akaipatia jina Khasaisus Salah fil Islam, akizungumzia swala. Ndani ya kitabu hiki ameeleza maneno kuhusu aya hii akisema, tazameni jinsi namna tulivyowatofautisha kitabaka. Alipofika hapa katika kifungu cha mwanzo cha aya hii alisema fi dunya, hapa duniani, fi arzakihim, katika riziki zao. Watu hawako sawa katika riziki. Kuna mwingine mwezi ukiingia tu ananunua vyakula vya mwezi mzima. Kuna mwingine mwezi ukiingia ananunua vyakula vya miezi miwili. Kuna mwingine mwezi ukiingia hana hata chakula cha siku yake ile. Kuna mwingine anapata anunue, anapata anunue. Fi arzakihim wa fi buyutihim, na pia katika majumba yao tumewatofautisha. Kuna wengine wana majumba yao wenyewe wamejenga kwa pesa zao ya gorofa, na kuna wengine wana majumba yao ya wastani wamejenga kwa pesa zao. Kuna wengine wameajiri mpaka leo na mpaka kesho. Kuna wengine mpaka kwa kuajiri hana. Wale ambao huvuka feri wakati wa asubuhi sana 11, 12, hamjawahi kuona watu wamelala katika vyuma chini, hawana malazi. Wale ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah ndiye amewafanya vile. Kwa hiyo duniani watu wametofautishwa katika maisha, katika neema, katika hali. Lakini mwanadamu aliyekuwa na hali nyonge anapewa faraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anayo nafasi, anaweza kuwa mnyonge wa chini hapa duniani, lakini akawa firdausil a'la, katika pepo ya juu kabisa siku ya akhira. Ndio Allah anasema walal akhiratu, na huko akhira akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Watu pia watatofautiana kitabaka na kidaraja. Imamu Al-Wasabi anasema alipofika hapa hakusema katika riziki, katika majumba, amesema bihasabi a'malihim, ni kwa kulingana na matendo yao. Hapa hapa watu wamekuja katika ijtimai, lakini kuna wengine watatoka sifuru, hawana thawabu hata moja. Mwenyezi Mungu atuepushe katika kundi hilo. Na kuna watu watatoka na mirundo na mirundo ya thawabu, na kuna wengine watapata thawabu za wastani. Rubba amalin qalilin, huenda amali ndogo, tukthiruhu an-niyya, ikafanywa kubwa kwa sababu ya nia yako. Wa rubba amalin kathirin, na huenda amali kubwa au nyingi, tusaghiruhu an-niyya, ikafanywa ndogo na nini? Na nia. Abu Bakari al-Ayyash anayazungumza maneno haya. Ndio Mtume anasema innamal a'malu binniyat. Umekuja hapa kwa lengo gani? Kufurahishwa moyo wako, kupigwa pasi, ama kufanya nini? Au umekuja hapa kustafidi na maneno mawili au matatu au na 10. Ukienda nyumbani kwako utabikishe, uyaingize katika mizani ya matendo, uyatendee kazi, uishi namna ulivyosikia, ili upate daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno haya tunapata mafunzo ya kwamba si lazima mtu kuishi maisha ya kifahari hapa duniani, lazima pia akaishi maisha ya kifahari akhera. Na wala pia si lazima mwenye kuishi maisha ya kifahari hapa duniani akateseke akhera. Na wala si lazima mwenye kuishi maisha ya kinyonge hapa duniani akapate faraja akhera. Na wala si lazima mwenye kuishi maisha ya kinyonge akateseke akhera. Bihasabi a'mali, kulingana na matendo. Ndugu Muislamu, na ushauri moyo wangu na kushauri moyo wako, shukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila neema uliyokuwa nayo itendee haki. Ni nini maana kushukuru? Maana kushukuru, kirudi katika kawamis za Kiarabu, wametafsiri namna walivyotafsiri, lakini mimi nitachukua tafsiri moja ya mwanachuoni mmoja wa Kisuudi anaitwa Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu, akikisherehesha kitabu cha Imamu An-Nawawi Riyadhus Salihin. Kila mmoja anaijua Riyadhus Salihin, imeshereheshwa na huyu mwanachuoni. Alipofika katika mlango wa kushukuru neema, alitafsiri neno ashukuru, akasema huwal qiyamu, ni kusimama kidete, kusimama imara, bitaati almun'imi, kwa kumtii yule aliyekuneemesha. Ni nani ambaye anatuneemesha? Allah tabaraka wa taala. Allah Jalla wa Azza ndiye anatuneemesha sisi neema. Tusimame katika kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema hizo ni neno birru alwalidain, ni wazazi wawili. Nataka kuyafasiri maneno haya mawili niingie katika kusudio langu. Tumesema ni ibara mutarakiba wa mutakawina wa masnua min kalimataini adhimataini. Imetengenezeka ibara hii kwa maneno mawili, neno la mwanzo birru na neno la pili alwalidaini. Ni nini maana birru? Wale wasomi ambao wamenipita kielimu na wale wanafunzi kama mimi na wale wa chini yangu, na waomba warudi katika Sahihi Muslim. Imamu An-Nawawi ameeleza maana neno birru, akatoa maana nyingi sana. Akasema hadhihi al-kalima tahmilu maani shatta, neno hili, neno birru, linabeba maana tofauti tofauti. Akasema wakati mwingine neno birru linakuja kwa maana ya at-ta'a, utiifu.
Tukilibeba katika maana hii, inamaanisha katika maudhui yangu kuwatii wazazi wawili. Akasema maana yake nyingine, neno birru lina maana ya asila, kuunga. Kwa hiyo tukilibeba katika maana hii tunasema kuwaunga wazazi wawili. Na akasema pia maana nyingine linabeba maana al-lutf, maana upole. Tukilibeba katika maana hii tunasema kuwafanyia wapole wazazi wawili. Zote ni maana neno birru na zote ni maana zinakubalika. Lakini mimi napenda kuifasiri kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Nawas ibn Sam'ana al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema yeye mwenyewe, sa'altu rasulallahi, nilimuuliza Mtume wa Allah, anil birri wal ithmi, kuhusu mambo mawili, albir na neno ithm. Nini bir na neno nini ithm? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albirru husnul khuluqi. Ndugu yangu ametoka hapa ametafsiri mambo ya akhlaki na tabia. Na Waislamu ni tabia. Pindi tabia zikiondoka na wao pia kana kwamba hawako, wujuduhum kaadami, kupatikana kwao ni kana kwamba wamekosekana. Bimaana hawana faida kuwepo na tabia kukosekana. Lakini kuna faida kubwa sana kuwepo Waislamu na tabia zikawepo. Tabia ndizo zinalainisha watu, wanakubali dawa. Tabia ndio zinamfanya mtu ambaye ni muanidi akalainika moyo wake. Tabia ndio zinamfanya mtu adui awe ndiye rafiki. Tabia ndio zinarekebisha mambo mengi. Mtume anasema wema ni tabia nje. Tukibeba kwa maana ya hadithi hii, nasema kuambia watoto wote, na sitaki ielewe kwamba watoto wale wadogo wadogo, kila mmoja anzaliwa, likulli ibn untha, kullu ibn untha, kila aliyezaliwa. Naweza kuwa na miaka 100 lakini wewe bado ni mtoto. Kwa hiyo ni sisi sote tuna maana ya kwamba tuishi na wazazi wetu kwa tabia zilizokuwa njema. Nafikiri nikifikia hapo kila mmoja atakuwa ameelewa maana neno birru. Alwalidaini, maana walidaini, wanazuoni wanasema al-ab wal-um, ni baba na mama. Baba na mama ni muhimu sana, mimi nasema baada ya Allah Jalla wa Azza na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaofuata ni wazazi wawili, ndugu zangu. Na yule ambaye anajua thamani ya wazazi wake wawili ni yule aliyefiwa, kwa sababu ukiwa nao uende usijue umuhimu wake. Lakini yule aliyefiwa ndiye anajua umuhimu wa wazazi wawili. Manake kulingana na zama zetu, Uislamu uliotoka katika nafsi zetu, babako akifa, babako mdogo ndiye atakwambia wewe huna haki ya kujenga hapa. Babako akifa ndio nimefungua mlango wa kudhulumiwa na wale waliobakia. Watu wanauza mashamba ya familia, alafu wanakaa wanasema wachimbira urithi ye, ama tagagombwago, wachimbira urithi ye kana haki hizi pesa nze sisi, na alikuwa hajui ilmu almirath maskini, lakini tu amechukua hii kaida kutoka kwa ajdadi zao, wanasema hivyo, aliukimbia urithi hapewi haki, wanagawa wao ambao wako hai bado. Kwa hiyo anayethamini na kujua muhimu ni yule ambaye wazazi wake bado wako hai. Mimi nataka nikwambie, hata kama mzazi wako yuko hai, wazazi wako ni muhimu sana. Hakuna anayekuzungumzia wewe kwa maneno yanayotoka moyoni zaidi kuliko ni mzazi. Hakuna atakayekuwa anaweza kukuhifadhi wewe na kukustiri wewe hata kama kuna matatizo yampate yeye, lakini ni mzazi. Mzazi ni muhimu sana. Ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa rajulun, alikuja mtu ila nabii, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akauliza swali akasema, Man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, likatumika neno sahabati. Lugha ya Kiarabu ina maajabu sana. Neno moja linaweza kuwa liko na maana nyingi sana, lakini neno hilo hilo, na huenda kwa kukosa kufahamu makusudio ukaliweka mahali neno hili mahali ambapo sipo. Nataka niwapatie mifano iliyokuwa hai, kama neno mayit. Ukisoma Qur'ani na ukifuatilizia neno mayit liko na maana nyingi. Miongoni mwa maana yake ni yule aliyekufa. Miongoni mwa maana yake ni mtu ambaye yuko katika lahadhatul akhira, mwisho mwisho kabisa yataka kuaga roho. Miongoni mwa maana yake ni mtu yatembea kwa miguu yake mwenye afya njema, pia akaitwa mayit, kama ilivyokuja katika Qur'an, innaka mayitun wa innahum mayitun. Na mtume alikuwa yamshi ala al-ardi, akitembea kwa mgongo wa ardhi kwa miguu yake miwili, lakini imezungumzwa hivi bi'itibari ma sayakun. Watu wa balagha wanasema kwa mazingatio yale yatakayotokea kwamba kila mmoja atakufa. Hii ndio lugha ya Kiarabu, ina maajabu sana. Kwa neno sahabati hapa tusije tukaelewa wale ambao wakubahatika kwenda madarasa kuwa ni sahaba. Maana yake inakusudiwa suhba. Ni nani mwenye haki zaidi kati ya watu ambaye mimi nimtendee wema zaidi, nimwandame zaidi, niwe karibu naye zaidi kulikoni mwingine? Na imefasiriwa katika hadithi ya Abu Huraira neno hili ulijue maana yake ni suhba. Hadithi ya Abu Huraira imefasiri, alikuja mtu pia vile vile kwa Mtume akasema, man ahaqqun nasi bihusni suhba. Mtume akamwambia ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abuk thumma adinaka adinak. Mama yako, mama yako, kisha mama yako, kisha baba yako, kisha wanaofuatia. Ndio maana ukikisoma kitabu cha Sharh Sahihi Muslim wamekwenda kupangiliwa kwa mpangilio wa kupendekezwa, si wa mkato. Wanavyuoni wanasema ambao wana haki zaidi kufanywa wema ni wazazi wawili mwanzo, pili wanaofuatia ni watoto wako, tatu wanaofuatia ni kina babu na kina nyanya, kisha wanaofuatia ni ndugu zako. Ndugu zako wakaekwa namba 4 ndugu, wakapangwa kwa utaratibu huo. Watu huona babu ni mtu wa mchezo au bibi ni mtu wa mchezo. La, bibi yako mama yako, sio kama vile kidigo eh? Kidigo mtu anaweza kulola mjukuu, si ndio? Eh? Eh? Lakini mjukuu wako ni haramu kumuoa. Mjukuu wako mwanao. Ndio kule tiu kulikuwa na ndoa, mfano kama ndoa watu wamekusanyana, mtu ataka kuoa mjukuu wake, kadi ataka kuozesha ndoa, vipi jameni? Ambapo bana hii ndoa ya mtu na mjukuu wake. Tukasema hapa hakuna ndoa. Hapo tuozesha vituko. Lakini kwa sababu watu wamegharamika, tulimpatia changamoto kubwa sana yule mzee, pamoja kwamba tulikuwa tunamuokoa, lakini alitafuta wale walimu ambao hawako pale, anambana subiri kauli ya mwalimu Mwenga tu ambaye inafaa mimi lole kare. Lakini kila chipiga namba taifa. Chipiga namba taifa. Bibi ni mtu muhimu sana. Ndio maana baadhi ya wanavyuoni wamependekeza katika kutoa idhni, akikosekana baba anayefuatia pale ni yule aliyemusia, au kama hayupo babu, alafu ndipo wengine wanafuata. Wanazuoni wamependekeza wengine kwa utaratibu huu kudhihirisha umuhimu wa babu ni nani. Kuna watu wana babu zao lakini wanateseka katika maisha magumu sana, na yeye hata hana habari. Utakwenda kuuliza siku ya kiyama juu ya babu yule. Kuna watu wanaishi na ndugu zao wanateseka na wala hawajui, na kuna watu wanaishi na mama zao hawataki kutambuliwa kama wao mama zao. Tunazikufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hatuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilisoma gazeti moja la Misri. Gazeti hili Linasema si aya wala si hadithi, gazeti. Anasema khatibu alichelewa katika mimbar siku moja, siku ya Juma. Jamaa wakisubiria khatibu, mwenda wazimu akaingia kwenye mimbar, akapanda jukwaa, msikiti ukawa faudha, kelele, na atolewe. Wengine wanasema hapana, mwacheni. Wengine wanasema ni atoke, ana ya kusema yule mwenda wazimu, ana la kusema. Ambaye hapana, kumzuilia huyo asiseme ndio mweza kuleta vurugo kubwa msikitini. Hebu mwacheni, kwa anataka aseme nini? Huenda akasema, alafu akatoka kaenda zake. Akapanda juu ya mimbar akasema, alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnaini wa qassamakum kismaini wa ja'ala minkum aghniya'a litashkuru wa ja'ala minkum fuqara'a litasbiru fala ghaniyakum shakara wala fakirakum sabara la'anakumullahu jami'a wa qumu ila salatikum ayyuhal munafiqun. Kawa ni hutuba fupi ya mwenda wazimu, maneno ya kiwenda wazimu wazimu, lakini mengine kama ya ukweli ukweli. Anasema mwenda wazimu, na nukuu maneno haya, akasema Ustadh Hassan amesema, na ya nukuu kwa jarida, kwa gazeti. Anasema yule mwenda wazimu baada ya kupanda kwenye mimbari, alhamdulillahi alladhi ja'alakum, alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnain, namshukuru Allah jalla wa azza aliyewaumbeni nyie nyote kutokamana na wawili. Tuliumbwa kutokamana na wawili ama tukuumbwa kutokamana na wawili? Adamu na Hawa. Wakasamakum kismain, na pia akawagawanya makundi mawili. Ja'ala minkum aghniya, amejalia baadhi yenu ni matajiri. Litashkuru, lakini mshukuru katika utajiri huo, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'ala minkum fuqara litasbiru, na pia amewaombeni nyie wengine mafukara ili msubiri, kweni na subra. Maisha yanazunguka ndugu yangu, usione unyonge wa leo, mwaka huu ukaona miaka yote itakuwa wewe ni mnyonge. Kuwa na matarajio makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyesema watilkal ayamu nudawiluha baina nas, kati ya hayo masiku tunayazungusha kati ya watu. Leo anakuwa president, miaka 5 tena siye president, ama sivyo? Leo ni chifu, miaka 10 mingine si chifu tena. Leo ni tajiri, kesho anakuwa maskini. Jipatie tamaa, mdhanie Mola wako vizuri. Na Allah anatuambia pia, anatuliwaza, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Imerudiwa mara mbili mbili hii, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wanachuoni wa kinahau wanasema katika aya hii neno usri imetajwa mara ngapi? Na neno yusri imetajwa mara ngapi? Mara mbili mbili. Lakini watu wa nahwu wanasema neno usri imetajwa mara moja. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema lan yaghliba al-usru yusraini, uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi mara mbili. Kwa nini aseme uzito umetajwa mara moja? Kwa sababu neno al-usri nimekuja maarifa. Wazungu wasema indefinite, imekuja definite, si ndio? Iko na article, neno al-usri iko na article al. Na hata likitajwa mara tatu kama iko na article al ni hiyo hiyo moja. Lakini yusra imetajwa bila ya al. Bi maana ikitajwa mara mbili mara mbili, na ikitajwa mara tatu ni mara tatu, na ikitajwa mara nne mara nne. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema uzito mmoja hauwezi ukashinda wepesi mara mbili. Mwenda wazimu anasema wale wanyonge wanatakiwa wasubiri. Lakini masikitiko, mwenda wazimu anatuambia fala ghaniyakum shakara wala fakirakum sabara. Masikitiko ni kwamba hakuna tajiri hata mmoja wenu aliyeshukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna maskini hata mmoja aliyesubiri. Haya ndiyo matatizo, tunaishi katika madhila na masikitiko kwa sababu hatushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila wachache Allah aliyowafikia. Maneno ya mwenda wazimu tunayafanyia taaliki, tunasema ila wachache, tunafanya alistithna.
Sababu tukisema wote ni kana kwamba wote ni wabaya, lakini wako wazuri wako. Tuzishukuruni hizi neema za Allah. Na miongoni mwa neema kubwa ni mama. Ndugu zangu, mama ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni nani mfano wa mama? Mpaka kwenye leso na kanga, wale wauzaji leso wanajua ni nani kama mama. Ama waseme hivyo. Wenye magari yao waandika ni nani kama mama. Vipi Muislamu wewe leo unaweza kujasiri kumkosoa mama yako? Unaweza kujasiri kumjeuria mama yako? Unaweza kujasiri kuishi vibaya na mama yako? Unaweza kujasiri umalize mwezi mzima hujawasiliana na mama yako? Majukumu makubwa sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama ni mtu muhimu sana. Nataka niwaonyeshe mifano iliyokuwa hai kwamba mama ni mtu muhimu. Kuna kisa maarufu ambacho kiko katika Sahihi Muslim. Kisa maarufu ama hadithi maarufu inaitwa hadithi Jureij. Tushawahi kusikia. Jureij alikuwa ni abid, mcha Mungu. Anaingia katika saumaa, nyumba yake ya ibada katika zama hizi za Wanaisraeli, akifanya ibada katika saumaatahu. Siku moja anafanya ibada, mamake anamjia, anamuita, ya Jureiju, ewe Jureiju, ana ummuk, mimi ni mamako, kalimni, nisemezeshe. Yuko ndani ya swala. Jureij anamwambia Mola wake, ya Rab, ummi wa salati, mama yangu na swala yangu, niende wapi mimi? Faktara salata, akaichagua swala yake, akaendelea kuswali. Siku ya pili mama yake akaja, fasadafatuhu wa huwa yusalli, akampata tena yuswali. Akamuita mara ya pili, ya Jureiju, ewe Jureiju, ana ummuk fakallimni, mimi ni mama yako, nisemezeshe. Jureij anamwambia Mola wake, Allahumma ummi wa salati, mama yangu na swala yangu, wapi niende? Maamuzi akaja achague swala yake. Mara ya tatu vile vile. Mwisho mama akakasirika, akanyanyua mikono na yeye, yule Mola unayemuomba wewe na mimi namuomba. Mama yake akasema, Allahumma la tumituhu, usimuue huyu Jureiju, hatta turiyahu, mpaka umuonyeshe huyu almumisat, wanawake wale wachafu wenye kutembea usiku siku na kufanya machafu, aje atazame kwa macho yake vitimbi vyao wanawake walivyo. Na Mtume anasema laiti kama angeombewa dua ya kufitinishwa angefitinika, angeombewa kupotoka angepotoka. Jureiji aliishi namna alivyoishi. Pakapatikana mwanamke mzuri katika zama za Wanaisraeli, yutamathalu bihusniha, kupigwa mfano katika uzuri wake, ni mzuri mpaka watu wanampigia mfano, lakini alikuwa baghaya, mwanamke mchafu. Akasema, mkitaka mimi nimfitinishe yule Jureiji saa robo, tamtatiza sasa hivi. Akamfuata Jureij katika nyumba yake ya ibada, akifanya ibada, akijieleza, akijitongozesha, lakini Jureij lam yaltafit ilaiha, hakumtazama kabisa, yeye yuko kwa Mola wake, mcha Mungu. Alipopata hasira kwamba Jureij hakunikubalia, alitafuta mlisha akalala naye, akapata mimba, kazaa. Na alipozaa aliulizwa, ni wa nani huyu mtoto? Anasema hadha min Jureij, huyu ni wa Jureij huyu. Jamaa akapata hasara, usheke wote ule aliyokuwa nao, walimu wake wote ule aliyokuwa nao, vipi anaweza kuyafanya haya machafu? Jamaa, mob justice, watu wanasema bwana mob justice hakuna kesi, ndio, lakini kesi iko siku ya kiyama. Hapa inaweza kuwa kesi hakuna, lakini mambo huwa yaishilia hapo. Unalolifanya hapa alimaliziki hapa. Tujue hivyo ndugu zangu. Kesho kuna kesi juu ya lile ambalo umelifanya hapo. Wamuua mwizi kwa sababu ya champale, alafu nasema kesi imeisha. Wallahi utakwenda kusimama na yule mwizi siku ya kiyama. Siwapigii debe waizi, lakini nakataza vitendo vya kikatili na kinyama. Gari imeanguka pale, mpiga masama, wewe wakimbia, wataka yule ambaye roho yake yakatika, uvue viatu vyake ukimbie navyo.
Uislamu gani huo? Sio maadili. Ni wewe uliokuwa pale uokoe, uhifadhi, uweke amana. Leo waiba watoroka. Jamaa wakakongamana, wakaenda kwa Jureij, wakampiga, wakavunja nyumba yake ya ibada. Mnafiki mkubwa, afanye ibada gani wewe? Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja muhimu sana. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu, mtuhumiwa hana hatia. Sisi tuelewana vizuri? Mtuhumiwa hana hatia. Almuhtahamu bari, mtuhumiwa yuko mbali kabisa mpaka alithibitishwe kwa dalili kosa lake. Sio ukae maskani bana, twamjua sisi bana, mwenyewe akiondoka pale yuingia pale ile nyumba ile, si twamjua story hizi hazisaidii hizi. Watu wabeba majukumu, na wewe pia utakuwa hujasaidia lolote, bali utakuwa unaongeza matatizo. Mtuhumiwa huwa yuko salama mpaka uthibitishwe ubaya wake. Lakini katika kanuni zingine mtuhumiwa ni mwenye hatia. Weza akateseka mpaka ikithibitika kwamba hana makosa, ameteseka maskini. Kwa hiyo dini yetu ni dini ambayo ni nzuri, hakuna mfano wake. Kafa bidhalika fakran wa sharafan, yatosha kwa hilo mtu ajifakhirishe na Uislamu wake. Ndio maana Salman al-Farisi watu walikuwa wakijifakhirisha na vitu vingine, anasema abil islami la aba li siwahu. Abil islam, abi alislamu, babangu mimi ni Uislamu, nasaba yangu mimi ni Uislamu, ukoo wangu mimi ni Uislamu, la aba li siwahu, sina baba mwingine wa kujifakhirisha naye isipokuwa Uislamu. Watu wakijifakhirisha na makabila yao, sisi no wachina chanze sino wachina saburi, achina gombo chambo kamba sino. Lakini Uislamu ni dini nzuri sana. Jureij alipigwa bila watu kutafuta ushahidi. Nyumba ya ibada ikavunjwa bila ya watu kutafuta ushahidi. Jureij akauliza, masha anukum, mna matatizo gani nyie? Ambao wewe bana usiseme lolote, zanaita mezini na huyu mwanamke na umemzalisha. Akasema yuko wapi huyu mtoto? Mtoto akaletwa, mtoto mwenyewe ndiye huyu. Akasema dauni hatta usalia, hebu niacheni niswali mwanzo. Akaswali makini, alafu akamfuata yule mtoto akamchoma katika utumbo wake na kidole chake, akimuuliza maswali, akimwambia man abuk, ni nani babako? Yule mtoto akazungumza wakati bado yuanyonya kabisa. Ndio maana Mtume anasema hawakuzungumza isipokuwa Isa ibn Maryam udogoni, alafu na sahibu Jureij, na huyo mtoto wa Jureij. Akasema fulanu arrai, babangu ni yule mchungaji wa mbuzi yule, yule ndiye babangu mimi. Watu ndio wakaanza kumfuata Jureij, samahani bana, wakatoa msamaha wao, wakasema bana, nabni laka sawma'ataka min dhahabin, tutakujengea hii nyumba yako ya ibada na dhahabu tu. Jureij akamwambia hapana, aiduha tinan kama kana, tirudisheni mchanga kama vile ilivyokuwa. Wakarudisha. Tunasoma nini hapa sisi katika kisa hiki? Tunasoma ya kwamba mama ikifikia hatua akikasirika, alafu yazungumze maneno mabaya, huenda yakatokea yale maneno mabaya. Ndio maana mama anakatazwa simlani mwanawe hata kama amefanya kosa, asimwapize, asimwambie utauliwa wewe, utafungwa wewe, utafanywa kadha wewe, asiseme maneno hayo. Ndio maana wanavyuoni wetu wa tarbia wanatuambia mtoto atakapokosea, wewe kama mzazi umeudhika kabisa, mwambie hadaka Allah, Allah akuongoze, Allah akuongoze. Ndugu zangu katika imani, nazungumza yote haya kudhihirisha umuhimu wa kuunga kizazi chetu. Wa mwanzo akiwa ni mama, na wa pili akiwa ni baba, na wanaofuata na kufuata, hata kama ule udugu ni wa mbali kiasi gani, unatakiwa uungwe. Sio hapana nyuro ndugu wa makopa, hapana, umeambiwa ndugu yako. Chunga sana kauli hiyo, usichukulie tu simu. Kweli mwene lakini kure kabisa iko amuka mwa mwene lakini iko kure, kuna rewa nini? Tosheka na kauli kama yu mwenenu. Na ikitaka kumanya zaidi, hebu ino cheni yewe kabla na vivi. Watu wameshikana vipi katika cheni yake? Udugu wa mbali waungwa.
Mtume anasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imekuja katika kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim. Mtume anawapatia bishara maswahaba, anawaambia sataftahuna Misra, sataftahuna Misra, mtaufungua mji wa Misri, mahali ambapo panaitwa Al-Qirat, mtafungua mahali hapo. Mkifungua mahali hapo, fastausu bi ahliha khairan, usiananeni nyinyi kwa nyinyi kwa watu wa mahala hapo kheri, mwafanyie kheri. Kwa nini Mtume anahusia watu wa Misri wafanyiwe kheri? Yeye mwenyewe ni Mwarabu wa Makka, akagura akaenda zake Madina, akafidia kule, akazikwa kule. Lakini anasema Misri watu wafanye nini? Wafanyiwe kheri watu wakifika huko. Alafu akaongeza maneno, Mtume anasema inna lahum rahiman wa sihran, kwa sababu huko Misri hao wanao udugu na sisi na pia wanao ucheja na sisi. Ukirudi katika historia utajua maneno haya. Ismaili ndiye baba wa Waarabu, na kupitia cheni yake ndiye amezaliwa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismaili mamake nani? Hajar, si ndio? Ametoka wapi? Ametoka Misri. Kwa hiyo ni machejani kule, kizazi kinatoka kule. Ni machejani vipi? Mariatul Qibtiyya ambaye alikuwa ni mkewe Mtume akimzalia Ibrahimu, pia anatoka wapi? Misri. Tazama huo mbali ulivyo, kutoka kwa Ismaili, kwa Hajar mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anawahusia maswahaba wake, mkifungua mji wa Misri ungeni kizazi huko, kuna kizazi chenu. Ndugu zangu, ni mada muhimu sana na ni mada nyeti sana. Nitamaliza mimi kwa hadithi kadhaa. Ikifika pale saa 3:05 nisimamie pale. Hadithi nyingi zimekuja kudhihirisha umuhimu wa hiki kizazi. Miongoni mwa hadithi ambazo zinatufunza hivyo ni hadithi ya Abu Talha. Abu Talha alikuwa anafahamika katika mji wa Madina ni tajiri. Iliposhuka aya ambayo inasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hauwezi mkaupata wema mpaka mtoe vile mnavyovipenda mvipeane. Abu Talha alikwenda mwenyewe kwa Mtume, hakufuatwa akamwambia wewe una mali fulani, wewe peana. Hapana, alitoka yeye mwenyewe Abu Talha akamfuata Mtume akamwambia, Allah ameshusha aya kwamba watu wapeane vile wanavyovipenda, na mimi mali ninayoipenda Bairaha, ni shamba ambalo linauelekea msikiti. Mtume alikuwa akiingia kunywa maji yake, Mtume alikuwa akiingia kula matunda yake. Anasema hilo shamba hilo mimi nalipeana. Tazama utakapolieka we Mtume, ni wewe, mimi sitaki kujua, lifanyie kheri, mimi natarajia wema wake. Mtume amepewa chaguo aliweke wapi: wakfu ya msikiti, wakfu ya madrasa, wakfu ya mashehe kutoa dawa, wakfu ya kila kitu, kununua vitabu vya dini na mfano wake, unavyotaka ewe Rasulullah eka. Mtume akaangalia msikiti akapita, mambo ya dua akapita, khairi zote akazipita. Alafu anampatia rai Abu Talha, anamwambia inni ara, mimi naona. Mtume anatoa rai yake, anasema inni ara, mimi naona antaj'alaha fil aqrabin, uliweke shamba hili ambao wananufaika nao ni wale ndugu zako, jamaa zako, ni sadaka kwao, wao ndio walitumikia shamba hili. Abu Talha hakusema hapana, alisema unavyoona ewe Mtume. Aliposema hivyo alisema bakh bakhin. Waarabu wanasema neno bakh kalimatun tuqalu inda ridha wal ijabu bi shay, ni neno ambalo huzungumzwa wakati mtu ameridhika na amependezwa na lile jambo. Kwa hiyo Abu Talha aliposema nisharidhika na hilo ni sawa, Mtume alisema nimeridhika na mimi, nimependezwa na msimamo huo. Abu Talha akalifanya shamba lile la watu wake wa karibu na watu wa amiza, watoto wa ami zake, akalipeana fi sabilillah. Hadithi hii inatufunza kuunga udugu.
Kwa nini Mtume aseme wapewe jamaa zake, wapewe ndugu zake? Kuunga udugu. Hadithi ya pili inatuonyesha umuhimu wa kuunga udugu ni hadithi ya Abdullah ibn Amri ibn al-As. Anasema sami'tu Rasulallahi jiharan bighairi sirrin, nilimsikia Mtume wazi wazi, ilikuwa sio siri hiyo, wazi wazi mambo yametangazwa. Alisikia nini? Mtume akitangaza na akisema, inna ala bani fulani laisu biauliyai wa innama waliyillahu wa salihul mu'minin. Watu fulani wale si vipenzi wangu wale wa kidini, sio watu ambao mimi na haki ya kuwanusuru na wale waliokuwa nayo ya batili. Lakini Mtume akaongeza ibara mbele akasema, walakin lahum rahimun abulluha bibilaliha, lakini wale wana kizazi mimi nitakiunga, ni ndugu zangu kifamilia, pamoja na kwamba hawako katika Uislamu, lakini ni ndugu zangu, mimi nitaunga ule udugu hata kama sio Waislamu. Kwa hiyo ndugu hata kama sio Muislamu anatakiwa aungwe, bi maana uishi naye kwa wema vizuri, kama na matatizo umsaidie. Mwanachuoni anasema akieleza hadithi hii, anasema shabba rasulu qati'ata rahimi bil harara, amefananisha Mtume kukatwa kizazi ni mfano wa moto au joto kali na uzimwa na maji, kwa sababu Mtume alisema abulluha bibilali, maana Bilal alma ni maji. Kwa hiyo moto ule yeye atauzima na maji, maana ataunga udugu wake, ataishi nao vizuri hata kama sio Waislamu, lakini jamaa zake katika Uislamu. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Ingekuja katika Sunan Tirmidhi watu wangesema dhaifu, lakini iko katika Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine inaonyesha mfano huu ni hadithi ya Asma binti Abi Bakar. Mwanamke huyu ni mwanamke anatoka katika familia, kama ni sasa watu wangesema royal family, familia ya kitajiri. Yeye mwenyewe ni Asma, babake ni Abu Bakar. Bakar mwamjua nani? Radhiyallahu anhu. Alafu yeye mwenyewe ameolewa na Zubair ibn al-Awam, miongoni mwa wale ashara al-mubashirina bil janna, aliobashiriwa pepo watu 10, yeye ni miongoni mwao. Wakaza mtoto wao pia ni sahaba anaitwa Abdullah ibn Zubair. Dada yake Asma ni Aisha, akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Familia yani kama ingekuwa sasa kila mmoja anaishiria vidole ile bana familia ile. Alifuatwa na mama yake Asma binti Abi Bakar, wa hiya mushrikatun, na yeye ni mshirikina, mama yake hayuko katika dini ya Kiislamu. Akataka kuishi naye vizuri, wa hiya raghiba. Wanazuoni wakatafsiri asema wa hiya raghiba, anataka kusilimu. Wengine wakasema wa hiya raghiba tamia, anatamaa atapata vile alivyo navyo Asma. Asma akawa hana jibu, akasema subiri, acha nikamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume anasema fastaftaitu Rasulullah, nikamuuliza fatwa Mtume wa Allah, nifanye nini, mbona nimetatizika mimi, mamangu amekuja na ni mshirikina, je ni muunge au ni mkate? Mtume akamwambia sili ummak, muunge mamako, wa hiya mushrika. Ndugu zangu katika imani, matatizo yote ambayo tunayapata, nikimaliza na hadithi hii, mengi yake tunayapata kwa sababu ya kukata kizazi chetu, au yale tunayoyafanya tunayafanya nusu, au tunayafanya robo au chini yake. Mimi nataka niwaulizeni nyie Waislamu kwa ukweli kabisa, ni nani anamtendea mama yake jinsi anavyomtendea bibi yake? Sisi ambao tumeingia hapa misikitini tuna wake na tuna mama zetu. Vile unavyomfanyia mkeo ndivyo unamfanyia mama yako. Tofauti kubwa baina mashariki na magharibi. Kwa nini asitangulizwe mama kuliko ni yule mke? Mke akisema naumwa sasa hivi hospitalini, tena mama ana kadi ya hospitali, mke ana kadi ya hospitali, mama hana kadi ya hospitali. Mama akisema naumwa, ngoja nzivute vute nyenze mapeni kidogo, Lakini mke hata kama ni kukopesha utakopesha umpeleke hospitalini. Ndio kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Khalid Rashid anasema ikiwa mama yako atakwenda sokoni kwa miguu na mkeo yuenda sokoni kwa gari, hujatenda haki hapo bado. Yako ama hayako hayo? Turekebishe Waislamu, tunaelekea mashimoni ndugu zangu. Tunakufa. Tusishughulishwe sana sisi na hii dunia tukasahau maadili. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mmeshughulishwa sana na jamii na kutafuta bila mipangilio mpaka mwazuru makaburini. Na hali hiyo, kuzuru makaburi imeitwa ziara. Hatta zurtumul. Sheikh Abdurrazak ibn Abdul Muhsin al-Abadi anasema katika Durusu al-Muhimma, ad-Durusu al-Muhimma, anatafsiri neno hili, anasema zurtumul, anasema wasumia hadha ad-dukhulu lilquburi ziyara, na imeitwa kule kuingizwa kaburini na kuzikwa ni ziara, umefanya matembezi pale. Kwa sababu gani? Lianna alqabra barzakun baina ad-dunya wal akhirah wa ma'barun ila dari al-baqiya. Kwa sababu pale kaburini pale ni mahali ambapo mtu anazuru pale, ni kizuizi, amezuilika duniani, hayuko wala akhera hayuko, yuko pale kwa muda maalumu, na pale ni daraja la mtu kwenda katika nyumba yenye kudumu na kubakia. Yataka maandalizi yaliyokuwa makubwa, na miongoni mwa milango ambayo tunaweza tukaingia sisi katika janna ni hawa wazazi wetu wawili. Nimalizie, Mtume anasema kwa hadithi hii kama nilivyosema, tukitaka umeneja tuishi vizuri na mama zetu, tukitaka makazi mazuri tuishi vizuri na mama zetu, tukitaka pesa ziwe nyingi tuishi vizuri na mama zetu, tukitaka riziki iliyokuwa kunjufu tuishi vizuri na mama zetu. Madalilu ala dhalika, dalili ya haya ni yapi? Kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume anasema, man ahabba, mwenye kupenda, man ahabba, mwenye kupenda, an yubsata lahu fi rizqihi, akunjuliwe katika riziki yake, apate riziki kunjufu, wa an yunsaa lahu fi atharihi, na pia acheleweshewe muda wake wa kufa. Sikiza maneno ya Mtume, hadithi iko katika ndani ya Sahihi Muslim. Na acheleweshewe muda wake wa kufa. Mtume anasema faliyasilu rahimahu, na aunge kizazi chake. Ukitaka wewe uwe na pesa, unga kizazi. Ukitaka uwe sonko, unga kizazi chako. Ukitaka upande daraja na kupanda daraja, unga kizazi chako. Lakini sisi kama tutakuwa tunaogelea katika kukufuru hizi neema na kuasi na kufanya vile tunavyotaka, huenda tukapata tabu sana sisi siku ya Kiyama. Dhul aqli yashqa fi naimi biaqlihi wa akul jahala fi shaqawati yan'amu. Abu Tayyib al-Mutanabbi anatuambia mwenye akili timamu hupata tabu sana kwenye ile neema aliyokuwa nayo, kwa ile akili aliyokuwa nayo. Mama yake kila siku kichwa cha muuma, mfanyeje mimi kwa mamangu? Pesa hizi nizipata mimi nizifanyeje pesa hizi? Yaani pesa nzako lakini waumwa na kichwa, nizifanye matumizi yapi? Huyu ndiye mwenye akili. Lakini kinyume chake anasema wa akul jahalati fi shaqawatu yanami. Lakini mtu mwingine ambaye ana ujinga wa kichwa ni yule ambaye katika yale maasi na uovu yeye ustarehe. Kuna mtu anzini alafu yualia. Kuna mtu akizini ulia. Sinawauliza Waislamu, kuna mtu shawahi kusikia habari zake yuazini alafu yualia? Atakasome rukia huyu ukimuona. Lakini mwenye kuzini uenjoy, wacheka, yafurahika. Ushasikia mtu anacheza kiduku alafu yualia? Yuala mgokaa alafu yuatatizika yualia na kula mgokaa. You enjoy, bali stories zinakuwa nyingi. Kila mgokaa ngambia stories za kuwa za nyingi, lakini mgokaa mimi nasema ni uchizi. Siku moja tukienda harusini, bwana harusi anasema mwalimu ura mgokaa mimi nchenchuria sana, lakini wakweza uchintatiza vali va mwenga. Ayo unakutatiza vali bwana, amba siku mwenga anauria munji sana ura. Mchinjira chumbani bwana, mchuvula shati langu naribandika msumari, ni msumari unuruka bwana.
Msumari churuko kutanyushiwa kutaura. Ana machulunga chibandika sono churuka msumari bandika. Chikana ulunga ulunga ura msumari mwalimu tu. Namba hata mwisho mbavyo vinaenda ninzi bwana. Asi uchizi huu. Lakini mwenye kula mgokaa yu enjoy wa starehe. Ndugu zangu katika imani, ni mengi ya kuzungumza lakini sitaki kuwachosha. Tunatakiwa sisi tushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, mojawapo ikiwa neema ya wazazi wawili. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.